UKIFANYIWA mambo haya matano na mkeo, fahamu utakufa mapema kama utaendelea kuishi naye katika ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matano ambayo kama utafanyiwa na mke wako katika ndoa, endapo kama utaendelea kuishi naye au utaendelea kukaa naye katika ndoa, fahamu kabisa kwamba utakufa mapema, aidha kwa kujiua, aidha kwa msongo wa mawazo, aidha kwa maradhi kutokana na yale mambo ambayo utakuwa unakumbana nayo katika ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna wanaume wengi ambao wamekufa kwa sababu ya kuvumilia haya mambo matano ambayo nitaweza kuyataja. Haya mambo matano kama upo katika ndoa, endapo kama utayavumilia katika ndoa wewe mwanaume, kutokana na jinsi ambavyo mwanamke ameyafanya, fahamu kabisa kwamba lazima utakufa vyovyote vile. Na ni muhimu sana kuambia wewe mwanaume, endapo kama utafanyiwa haya mambo matano katika ndoa, kimbia. Haijalishi mmefunga ndoa ya kifo mpaka kiwatenganishe. Fahamu kabisa endapo kama utakufa kwa sababu ya mwanamke, mwanamke ataolewa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo epuka kuweza kupuuzia haya mambo, kwa sababu haya mambo yatakufanya wewe mwanaume uweze kufa. Jambo la kwanza ambalo mwanamke akilifanya na ukalipuuzia, fahamu utakufa ndani ya ndoa, ni kwamba kutambua kwamba mmoja wa watoto sio wako au watoto wote sio wa kwako. Ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utajua kwamba kati ya watoto ambao uko nao na huyo mwanamke mmoja sio mtoto wako au wote watoto sio wa kwako na upo naye katika ndoa, fahamu kama utalipuuzia hili jambo litakuja likuue, kwa sababu utaishi katika msongo wa mawazo, pengine inaweza kapelekea ukajiua kwa sababu ya huyo mwanamke. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hili jambo endapo kama utalipuuzia, fahamu kabisa utakufa ndani ya ndoa. Na pia jambo lingine ni kumfumania mwanamke akiwa analiwa live. Hili jambo kama utamsamehe mwanamke, ni muhimu sana kujua kwamba lazima utakufa ndani ya ndoa, kwa sababu itakuwa inakufanya uwe na msongo wa mawazo, na pengine inaweza kapelekea kwa jiua au ukapata maradhi kutokana na hili jambo ambalo umemfuma mwanamke akiwa anafanya faragha live bila chenga, akinyanduliwa na mwanaume mwingine. Fahamu kabisa kwamba hili jambo endapo kama utalipuuzia utakufa ndani ya ndoa. Na pia jambo lingine ni kukudharau mbele ya watu. Hili jambo kama mwanamke analifanya mbele ya watu, anakudharau, anakudhalilisha, lakini wewe ukaendelea kudumu katika hiyo ndoa, fahamu kabisa kwamba hiyo ndoa itakufanya uweze kufa mapema sana. Na pia jambo lingine, kukunyima kitumbua pasipokuwa na sababu za msingi. Endapo kama upo katika ndoa, mwanamke akawa na kunyima kitumbua pasipokuwa na sababu za msingi, yaani unapoomba yeye anakuambia staki, unapoomba anakuambia nimechoka, na anaweza akamaliza hata miezi kadhaa bila kukupa kitumbua. Fahamu kama utaendelea kudumu katika hiyo ndoa, lazima utakufa kwa sababu ya msongo wa mawazo. Utakuwa unawaza kwamba anatoka na wengine, utakuwa unawaza mambo mengi, na pengine zakapelekea ukajiua, kwa sababu ya sisi wanaume kitumbua ndio chakula chetu. Kwa hiyo endapo kama itatokea ukawa unanyimwa na uendelea kudumu katika hiyo ndoa, utateseka sana katika hiyo ndoa. Na pia jambo lingine ambalo kama utaivumilia katika ndoa ni rahisi kukufa ni mwanamke kuongea na mawala mbele yako au na wanaume mbele yako, na mambo ambayo anaongea inashawishi wazi au inaonyesha wazi kwamba anatoka nao. Endapo kama utavumilia mwanamke anaongea na wanaume mbele yako na anayoongea yanaashiria kwamba ni mpenzi wao, yani ni watu ambao anatoka nao, fahamu kabisa kwamba kama utaendelea kuvumilia utakufa ndani ya ndoa. Kwa hiyo ni mambo fulani ambayo unatakiwa uweze kuyafahamu kwamba endapo kama mwanamke atayafanya upo naye katika ndoa, endapo kama utayavumilia katika hiyo ndoa, fahamu kabisa utakufa ndani ya ndoa. Kumbuka pia toleo la pili la kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano ya Ndoa kimetoka. Kama unahitaji kuweza kupata hiki kitabu ili uweze kujifunza kiundani zaidi, hakikisha unacheki WhatsApp na pia hakikisha unapata video za faragha ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au mahusiano. Kama unahitaji ushauri au kama unahitaji kupata kilainishi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.